Tanzania. Uleo mzee Antemi.
Aleo mzee Antemi mwana chitao tuwache mbula chake.
Babiza bakuyukesha.
Babiza bakuyukesha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika Kishapu, lakini hususan hapa kwenye chiefdom ya Busiya. Nimefurahishwa sana leo na maonesho haya ambayo yameandaliwa kiutamaduni na utemi wa Busiya. Ninawashukuru wote walioandaa akiwepo Chifu Edward Makwaia kwa kuandaa tamasha hili ambalo nimelitathmini ni tamasha ambalo limekuwa na mvuto wa aina yake, na hasa kwa sababu lina mtazamo wa kisasa namna ambavyo serikali yetu inataka. Katika tamasha hili wamehimiza masuala ya utalii ambao kwa kweli katika nchi yetu tunahimiza masuala ya utalii, kuanzisha vyanzo vya utalii ambavyo tunavyoboresha, lakini pia kuboresha utamaduni ambao ulikuwa unakaribia kutoweka. Nawashukuru huku nikoletwa Kishapu, Wasukuma bado wana utamaduni na utamaduni endelevu, lakini uliojaa misingi mizima ya maadili, mila na desturi ambazo zina maadili, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia uhimizaji masuala ya elimu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba tamaduni nyingine kama hizi ambazo machifu wanaendelea ni tamaduni endelevu na za kujenga. Katika taifa letu tunahitaji vitu kama hivi. Na mimi kama mkuu wa wilaya ambaye nimekuja hapa Kishapu, nimekutana na mila na desturi za Wasukuma ambazo zinaendelezwa vizuri zikiwa na mtazamo wa kiserikali wa kisasa, basi sina budi mimi kama mkuu wa wilaya kusimamia kuona kwa kweli zinakuwa endelevu, lakini pia zenye tija katika taifa letu. Moja ya vitu ambavyo ninaviona ikiendelezwa siku nyingi ilete tija sasa, kwa maana kuingiza kwenye kurasa za utalii, iwe sehemu ya utalii ambayo inaweza ikawa kituo kikawa na ajira, lakini baadaye kikavutia watu wakapata historia za uchifu uliopo hapa Usukumani kupitia hapa Ukenyenge. Lakini pia utunzaji wa mazingira. Tamasha hili limesaidia sana katika kutoa elimu kwa wananchi ambao wamekusanyika kwa wingi kutunza mazingira. Upandaji miti, tunafahamu huku Shinyanga ni maeneo mengi ni makame na mvua ni chache. Kwa hiyo kwa kupitia elimu hii tunaweza tukawasaidia wananchi kiasi kikubwa katika kutunza mazingira na vyanzo vya maji. Lakini isitoshe elimu. Kwenye elimu hasa matumizi ya elimu kwa watoto wa kike. Watoto wa kike ni lazima wapelekwe shuleni. Kwa hiyo tunapitia matamasha haya ambayo yanakusanya watu wengi na hasa wanawake na kila mtu, ili kutoa elimu hiyo, watoto wa kike wapelekwe shuleni ili wakapate elimu ya msingi na sekondari na hasa juu, kwa sababu wanazo nafasi za kutosha. Lakini upande wa kiuchumi tunatumia majukwaa haya katika kuelimisha wananchi shughuli za kufanya, kwamba wafanye kazi kwa bidii, lakini pia kupitia taasisi mbalimbali kama vile TASAFU ambayo inaanza awamu ya pili sehemu ya tatu katika kutoa msaada kwa wale kaya maskini au kaya maskini ambazo hawajiwezi kabisa. Kama wakiwa na vigezo, basi imekuwa sehemu ya uhamasishaji ili wananchi wajitokeze ili waende kupata msaada ambayo itawainua kiuchumi katika shughuli zao ndogo ndogo na ujasiriamali na kadhalika. Basi mimi nimeshukuru sana chifu na wote walioandaa katika tamasha hili. Limeniwezesha mimi kwanza kuchukua nafasi kujitambulisha baada ya uteuzi tu nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuja kuishika Kishapu na kuiongoza Kishapu.
Lakini sio kuniongoza tu, kuiongoza tu, wao pia wataniongoza. Moja ya jambo ambalo nimejifunza ni hili kupitia tamasha hili ambalo ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria, lakini limenifundisha vitu vingi. Na kupitia haya nimeona kabisa wao wenyewe, mimi bila kuwaelekeza, wamekuwa wakihamasisha na kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Tunahimiza, haya ni mambo ambayo yanahimizwa na serikali, kujikinga na ugonjwa wa corona kwa kunawa, kuweka ndoo za kunawia katika sehemu zote za mikusanyiko, kuvaa barakoa na kukaa katika nafasi inayotosheleza kwenye mikutano. Sasa kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza, nimeshuhudia mimi mwenyewe chifu akiwa anagawa barakoa ambazo amezigharamikia yeye mwenyewe, amewagawia wananchi wote wavae barakoa na kutoa elimu hiyo. Mimi nimefarijika sana kwa hilo, kwa sababu naamini kabisa kama machifu wanatusaidia, kama viongozi wa dini wanatusaidia, kama viongozi wengine wa serikali za mitaa wanatusaidia, kazi ya serikali itakuwa ni rahisi sana. Basi ni ufuatiliaji na kuona kwamba kila mwananchi anapata afya bora ambapo anakuwa na nguvu za kuzalisha mali.
Mambo hayo, mambo ya Mwanza hayo.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba waendelee kusikiliza au kuelewa maelekezo ya wataalamu yanayotolewa na idara ya afya au sekta afya, lakini pia kujikinga katika kunawa, kuvaa barakoa na kuweka nafasi wakati wa mikusanyiko. Na wanapokusanyika basi wasitumie muda mrefu katika kuzungumza au kufanya shughuli ile ambayo wamekusudia. Kwa hiyo waendelee hivyo, na mimi nitazidi kutoa elimu, kuwaelimisha ili kusudi wakawe wanaelewa. Lakini pia tamasha hili ambalo linafanyika kila mwaka, kwa kadri ya maelezo ambayo nimeyapata ni kwamba nitaendelea kuhudhuria na kutoa maoni yangu kuboresha zaidi, liwe na tija katika serikali, liwe na tija katika wilaya yetu ya Kishapu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba nimelipokea swala hili na kulisimamia. Itakuwa ni kama sehemu ya kupitia kufanya kampeni mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kishapu kwa ujumla.
Umtanzania ule mzee Antami Ale mzee Antamyo mwana jitao tuwatie mbula jake Kabisa wakuyukesha Kabisa.